Mtaa wa Uswahilini miongoni mwa mitaa maarufu jijini Arusha ndio maskani ya kundi hili la muziki wa kizazi kipya aina ya hip hop Walady Family, ambao wamekuwa wakitunga mashairi ya aina mbalimbali hasa yenye maudhui ya kuelimisha vijana.
Kama uwezi hip hop basi kazi ya
Wanachama wa kundi hili la muziki wengi wamekulia katika mitaa ya Uswahilini na hivyo kushuhudia matendo mengi miongoni mwa vijana ambayo yapo kinyume na maadili.
Acha ukora, jitokeze kupiga kura, uwe kijana uwe mzee.
Kura.
Safari hii wanatumia muziki wao kuhamasisha vijana kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kinachotisha ni unampeleleza ni moshi au kambale, ukimshika na teleza. Nyimbo zinapokelewa kutokana na vitu ambavyo vinaimbwa ni ukweli, yani ni vitu vya uhakika. Watu wachague viongozi bora, sio bora viongozi. Yani tuna imani watu wataenda kupiga kura tu bila shida.
Nyimbo zao mara nyingi hupigwa katika vituo vya redio na katika mikusanyiko ya watu. Ni aina ya sanaa ambayo inaeleweka kirahisi miongoni mwa kundi la vijana.
Huyu kajitoaje ufahamu namna?
Vijana hawapendi kujitokeza kupiga kura na kushiriki kwenye siasa kwa sababu nyingi binafsi. Vijana wanakuwa bize sana na shughuli za kujitengenezea maisha, wameziweka mbele, lakini wamesahau kwamba unaposhiriki kwenye uchaguzi ndo muda unapomweka kiongozi sahihi unayemtaka wewe. Wadudu wanatambaa, nyama nimepoteza, siwezi hata kukaa.
Miongoni mwa malengo yao ni kuona vijana wanashiriki kwa wingi katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kushiriki mikutano ya siasa, kugombea na kupiga kura.
Kinachosababisha ni wale viongozi waliokuwepo bado wanang'ang'ania madaraka, hawataki kuwapa nafasi na wengine kuonesha uwezo wao wanachofanya katika uongozi.
Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 pamoja na uchaguzi mkuu mwaka kesho 2025, huku hamasa ikitolewa hasa kwa vijana ambao ndio taifa la leo na kesho kushiriki kikamilifu.
Najua nzuri sijui kazi ya mbaya, kama uwezi.